Mpenzi mtazamaji, ni mwezi 9 leo, siku ya Arafa, ambapo mahujaji karibu wa dunia nzima wamekusanyika katika viwanja hivi, huku tukiwa na watu mbalimbali, wageni mbalimbali wametoka sehemu mbalimbali. Miongoni mwa watu ambao naye katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Hapa katibu mkuu niko naye hapa, ngoja tumsikilize kidogo.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Kama alivyozungumza, naitwa Nuhu Jabiri Mruma. Ni katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Ni katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Walillahi alhamdu, nami ni mmoja kati ya watu waliojaliwa kufika katika ardhi hii tukufu ya Maka na hatimaye kufika katika mji huu ambao ni mji mtukufu katika kutekeleza ibada ya hija. Na leo hii tuko katika viwanja vya Arafa ambavyo ni viwanja ambavyo ibada ya hija pia inafanyika katika kukamilisha nguzo hii muhimu ya Uislamu. Kwa kweli hali ya hewa ni nzuri ukilinganisha na miaka mingine, lakini pia mpangilio wa utaratibu mzima wa kusafirisha watu mpaka kufika hapa kwenye viwanja na namna kukaa kwenye mahema na namna kupewa huduma za chakula inaenda vizuri sana. Na kwa sisi wa Tanzania walilahi alhamdu, vikundi viko vingi vilivyoleta watu, na mpaka sasa hivi tumejaribu kutembea kuonana na wenzetu ambao wana vikundi vingine nje ya hiki cha Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Tumekuta wote wapo salama na wanaendelea na ibada zao muhimu. Changamoto ndogo ndogo za afya zipo, hazikosekani kubadilisha hali ya hewa, lakini walilahi alhamdu wote wanaendelea vizuri na tunategemea kwamba watamaliza ibada yao kwa salama na amani. Kubwa zaidi, tunazidi kuwaombea dua wenzetu tuliowacha Tanzania, tunaiombea nchi yetu, tunaombea viongozi wetu wa dini, tunaombea viongozi wa serikali na nchi nzima kwa ujumla kuwepo na amani katika nchi yetu, kwani sisi tulio katika mji huu wa Maka tuna fursa nzuri sana ya kutoa dua hiyo kwa wenzetu. Lakini pia nanyi mtuombee huko Tanzania mlipo na popote mlipo, ili tukamilishe ibada hii kwa salama na amani na hatimaye tuweze kurejea vizuri katika tarehe ambazo zimepangwa na kila kikundi. Shukran.
Katibu, kabla ya kumaliza, kumekuwepo na ufinyu sana wa watu upande wa Tanzania bara kuja katika ibada ya Hija. Sijui hili mnalifikiria vipi au mna mpango gani nalo hili?
Kwa kweli hata hivyo sizungumzii kama ni ufinyu sana, kwa sababu kwa ibada ya hija ya mwaka huu kwa kweli ilikuwa ni ya ghafla sana, kwa sababu tunakumbuka kama miaka kama mitatu hivi hapakuwa na hija hiyo, lakini hata baada ya kufungua msimu wa hija imefunguliwa kwa ghafla kiasi kwamba taratibu, muda ulikuwa ni mfupi wa maandalizi, lakini masharti pia yalikuwa ni magumu. Kwa hiyo hata hawa waliojitahidi kufika hapa wamejitahidi. Kwa hiyo tunategemea penginepo kuanzia mwakani na kadhalika, pale ambapo masharti haya ya ugonjwa wa corona kadhalika yatakuwa yamepungua, basi tutakuwa na mahaji wengi. Tunawahimiza wengi waje kufanya ibada hii, hasa wenye uwezo wa njia, lakini uwezo wa afya kuja kuifanya ibada hii, wasisubiri mpaka ifike wakati wanatafuta kuwahijia, hali ya kuwa wao walikuwa na uwezo huo kabla. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukrani kwa maneno.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naitwa Ahmed Ali Abdallah. Ni hujaji kutoka Tanzania, Zanzibar. Nimefika hapa kwa kutumia kikundi cha Tauhid Development Network. Tunashukuru alhamdulillah, mpaka sasa hivi mambo yote yanakwenda vizuri, na hivi leo hapa tuko katika viwanja vitukufu vya Arafa tangu alfajiri, na tunasubiri baada ya dhuhuri tuanze kufanya maombi mbalimbali kwa ajili yetu na familia zetu na nchi yetu kwa ujumla inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina naitwa Khatib Omar kutoka Tanzania, Tanga. Lakini tumekuja kusimamia mahujaji kutoka visiwani Tanzania na kusudia Zanzibari. Hivyo twashukuru kwa huduma ambao tumepata na twashukuru kwamba tuko kwenye viwanja vya Arafa na leo ni mwezi 9. Tunawahimiza Waislamu kwa ujumla kwamba watie nia juu ya ibada hii, na kwa wale ambao tayari washakusudia juu ya jambo hili, Basi Allah walipe na wakusudishe juu ya kuweza kuja kutekeleza ibada hii. Wabillahi tawfiq.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona mahujaji wa mataifa mbalimbali ambapo wanazunguka kutafuta vitu, kutafuta mahema yao. Ni asubuhi mida kama saa mbili, saa mbili, saa mbili tatu hivi, jua bado ni kali sana, hatujui jua la mchana litakuwaje. Hivyo haya ndio mabanda yenyewe ambayo wapo mahujaji wa mataifa ya Afrika, taasisi zote karibuni za Tanzania ziko katika mahema haya. Kama mlivyomsikia katibu mkuu amesema kwamba changamoto kubwa ya mwaka huu ni ufinyu wa muda na magonjwa ya COVID na masharti, ndio maana kumekuwepo na ufinyu sana wa mahujaji, lakini inshallah mwakani kwa sababu itakuwa ni mapema, basi watu wanaweza kazidi katika ibada ya hija. Bado niko nazunguka kuangalia ndugu jamaa na marafiki. Naye hapa imamu wa Mwanza huyu imamu wa sawa.
Kwa jina naitwa Bi Maasa Sadala, ni katibu mkuu wa taasisi ya Jamarati Haji and Umrah Travelers. Leo mwezi 9 tuko katika viwanja hivi vya Arafa. Alhamdulillah, katika hema letu hapa tumekaa takribani taasisi nyingi za Tanzania, Tanzania bara. Alhamdulillah, hali za mahujaji zote ziko vizuri na tunaendelea na ibada vizuri, tukiwa katika afya njema. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuikamilisha siku hii ya leo ya Arafa katika kuomba dua, kuleta istighfari. Na inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu awajalie ndugu zetu wote wa Tanzania kuwapa afya njema na ulinzi wake wa kuweza kutekeleza ibada hii inshallah. Shukran.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi Abdurabi Athumani Singa Wakona, sasa hivi niko Arafa, katika kisimamo cha Arafa.
Umekuja na taasisi gani?
Nimekuja na taasisi ya Al-Husna.
Na hii hija yako ya ngapi?
Hii ndio hija yangu ya kwanza.
Unajisikiaje moyo wako kuwepo katika
Nimefurahi sana na nimefarijika kwa kufika huko, na watu wote walionisaidia kufika hapo na waombea kwa Mwenyezi Mungu awajalie wazidi kuwa nani kuneemeka. Kwa kweli ibada ya hija tusidharau. Kama jana nilikuwa pale msikiti mkubwa ule wa Maka, tukakwenda Safa Marwa, tumezunguka pale kwenye kuzunguka Al-Kaaba, tumepiga raka mbili pale katika pale mtume nani Nabii Ibrahimu alivyo simama kusimamia ujenzi wa Al-Kaaba. Basi moyo wako kwanza unakuwa umefunguka. Kwa hiyo nawasihi tuweke kidogo kidogo, tufanye nini, lakini tuhakikishe tuje tuangalau tutembelee mji wa Maka.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina naitwa Mwalimu Musa Shabani Ali. Kule nyumbani Dar es Salaam ninaishi Ukonga Kipunguni na ni mtumishi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kama afisa elimu. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kufika viwanja hivi vya Arafa leo tukiwa katika matarajio ya kutekeleza ibada muhimu kabisa ya kisimamo cha Arafa baada ya mshuko wa adhuhuri. Ama hakika katika safari hii ya hija kupitia taasisi ya Tauhid tumenufaika na mambo mengi sana, na ndugu zangu katika imani ninawasihi tuzingatie sana ibada hii ya hija ambayo ni nguzo ya tano katika dini yetu ya Kiislamu. Mambo mengi mpaka kufikia hapa ambayo tumekwisha ya nufaika nayo ni kutembelea maeneo ya kihistoria na kufanya ibada takatifu katika msikiti mkuu wa Maka, Masjidil Haram. Lakini vile vile tumepata fursa ya kuona Jabal Thaur, kutembelea Jabal Hira, na jana tulikuwa Mina ambapo tumefika hapa asubuhi ya leo. Maeneo yote haya kwa kweli yana mazingatio makubwa katika kujifunza ibada ya Kiislamu. Wito wangu kwa ndugu zangu wa Kiislamu ambao tunayo fursa tutekeleza ibada hii ya hija, na mimi ninafarijika sana kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kutekeleza ibada hii ya hija, basi nimepata manufaa makubwa sana. Insha Allah nitaendelea kuwashawishi ndugu zangu wengine wenye uwezo wakiwemo wake zangu waweze kutekeleza ibada hii ya hija. Salamu alaikum wa afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Naam, kwa jina naitwa Alhaji Abdullahi Umar Matuli, nimekuja na taasisi ya Labaika. Alhamdulillah, namshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala alinifikisha maeneo matukufu, kunifikisha Maka kuja kutekeleza ibada ya hija, na leo tuko hapa Arafa. Alhamdulillah, namshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Ombi langu inshallah, naomba sana ndugu zangu inshallah, kila mmoja atie nia kufika hapa, kwa sababu tukitia nia ukweli Allah subhanahu wa ta'ala atatufikisha. Nahnu idha nawaina Allahu yufasilu. Tukitia nia ukweli Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hufanya maamuzi mbinguni. Pia tunaomba sana inshallah kwa siku ya leo, kwa namwambia dua ndugu yetu huyu ambaye anatoa taarifa hizi mbalimbali duniani kufikisha ujumbe wetu. Allah subhanahu wa ta'ala ampe afya Sheikh Hash Kasim, Sheikh Saimu, ampe afya Sheikh Saimu inshallah na familia yake, kwa sababu ni kazi yake kwa ajili ya kueneza ujumbe wa dawa sehemu mbalimbali, akieneza ujumbe wa dawa Sheikh Athmani Maalim. Allah subhanahu wa ta'ala ampe afya na Sheikh wetu Athmani Maalim. Na vile vile namkumbuka rafiki yangu kipenzi changu Sheikh Yahya Mwinyi, Allah subhanahu wa ta'ala ampe afya zaidi ya habibi kwa maarufu. Alhamdulillah, nasalullah azza wa jalla as-sama'u sama'uhu wal ardu arduhu wal barru barruhu wal bahru bahruhu wal ibadu ibadu wa nahnu ibadu wa nahnu ibadu. Nasalullah azza wa jalla an yaj'ala jamii al-hujaji hija mabrura wa sa'ya mashkura wa dhaba maghfura wa amala maqbula wa tijaratan lan tabura. Nasalullah azza wa jalla ay Allahumma an yufarrija humumina wa yashfa maridana bifadli wa bimannihi wa yaj'ala hijja mabrura bimannihi wa karamihi. Allahumma asli auladina waj'alhum dhukhratan lilislam wal muslimin. Allahumma shfi maridana wa maridha al muslimin. Allahumma asli auladina waj'alhum dhukhratan lilislam wal muslimin. Allahumma adimu ala dawlatina Tanzania. Allah fafadhu raisa Ummina Samia, fafadhu raisa Sheikh Hussein Mwinyi bimannihi wa karamihi. Allahumma amin. Sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah. Jazakallahu khairan. Asante sana.